Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana haya ambayo yamejiri baada ya Uncle Shamte kuweza kutoa ushauri konki kwa Uchebe. Baada ya Uchebe kuweza kuposti mpenzi wake mpya, amemposti huku chini tu. Sasa sijui Uchebe alikuwa na maana gani bwana kuweza kuposti kuishia kiunoni,
Miguu. Alikuwa anaficha wasimjue kwa haraka haraka.
sio kwamba alikuwa anaonyesha chini kwanza alivyo mashallah.
Unajua hapo hajamposti kule huku juu juu ndo tunajua kwamba hivi huyu kakatika kuanzia kiunoni au kakatikia au mwili wake upoje. Lakini yeye kamposti huku chini chini tu miguu akawa ameacha.
Okay, sasa baada ya kuposti hivyo Uncle Shamte hapa akaja akatoa ushauri kwamba nikushauri tu waziwazi anko, hawa wanawake hawa hakuna aliyeweza kushindana nao na akashinda. Kusudi yake moja tu inaweza kukutoa kwenye laini hata ukiwa umepiga goti la kuchukua jiko. Uielewe kusudi nisemayo, kisha tafakari mjomba. Usitoke sana kwenye ufundi wako, hasa hapa tulipokufahamia na kuamini sana kwenye spana na sio huku kwenye uchambaji mjomba.
Unakoelekea.
Ni ushauri ambao kaweza kutoa Uncle Shamte babake Diamond wa Kambo kwa Uchebe baada ya Uchebe kuwa ameposti mwanamke mwingine.
Okay.
Sasa naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba anko kama anko, ushauri huo ni mzuri mno. Kurasa kwamba shehe tafakari hilo. Sijui unafeli wapi mzee baba. Kurasa kwamba Uncle Shamte mshauri kwanza aache kupiga wanawake, alafu mengine utamshauri baadaye.
Amshauri kwanza masuala ya kupiga piga wanawake.
Unajua manake Uchebe ameachana na shauri kwa sababu ya kupiga eh?
Kwa sababu ya kupiga, alafu Shishi alipoposti zile picha na watu wakawa wameingia huruma sana. Yaani kwanza alihisi kwamba hizo picha ndo kapigwa leo. Lakini nani Uchebe sema sawa, hizo picha ni tuliwahi kugombana na akawa ndo akaonekana katika ile unavyo hizo picha, lakini sio kama nimempiga jana hiyo juzi. Hizo picha ni za zamani, za siku nyingi sana. Zina miaka zipo store shaga zitunza.
Kweli.
Kwa maana yake baada ya kuwa wamekorofishana, kwa maana yake kile kipindi alipokuwa amepigwa hakupigwa akaumizwa sana kiasi kile, lakini ndio picha zisambaga vile kaumia watu tuka se kapigwa hivi kaumizwa hivi, sisi wanaume mnakuwa na moyo gani jamani? Ilikuwa ni hatari sana. Ikawa ni story kubwa.
Kwa ali huyu Uchebe aache kupiga kwanza.
Aache kupiga kwanza.
Sasa sema yeye anapiga vibaya. Apiga mtu amesinzia.
Kama anavyosema kwamba Shishi
Anatakiwa apige hata akiwa macho, angalau wao wanakinga hata sehemu ambazo anazijali.
au anapigana. Lakini yes, anakuambia siku moja hiyo siku anapigwa alikuwa amelala. Akashangaa anaamshwa na ngumi ya sikio tap. Anaamka alikuwa ananiambia je, tena akapigwa ngumi nyingine. Alikuwa maneno ya Shishi. Lakini yeye mwanaume
Manake Uchebe alikuwa amedhamiria kutoa jicho kabisa.
Lakini mwanamume hajawahi kufunguka kuhusiana na hicho kipigo ilikuwa kwaje nini. Kama Shishi ndio alisema kwamba nilikuwa nimelala, nifike kamsalimia asalamu alaykum, yuko busy anacheza PS. Baadaye nimeenda kujipumzisha, akuitikia, nikawa nimepita kwa usingizi kidogo, nashangaa naamshwa na ngumi ya sikio.
Da, hatari sana. Huyu hapa anasema kwamba fact kabisa, afanye life lake tu. Kuna sasa kwamba anko, kweli kabisa usemayo na kuunga mkono, anasema kwamba na kuunga mkono. Ndio maana kila siku tunasema mjomba ni mmoja tu, wengine wote Kuna mesa kwamba Uncle Shamte nimeipenda sana hii walai.
Kaka wa mama.
Hakika kwenye watu wazima hapakosi busara. Kuna sasa kwamba Uncle Shamte well side mkuu, Uchebe anatakiwa apige spana tu, huku kwengine awaachie wakina nani.
Huko asitake kuingia sana kuonyeshana kwamba mimi naweza kujibizana na kwa vitendo, naweza kumjibu mtu kwa vitendo bila hata kumjibu kwa maneno. Naweza kumjibu vitendo. Akiposti ana mwanamke na mimi napost na kitu kipya.
Sio kitu kizuri.
Sinakuwa sio kitu kizuri.
Huyu mwingine anasema kwamba Uncle Shamte mwambie anko, yani anachemka sio. Anasema kwamba yani anachemka sio mtu wa vitu hivyo. Yani anajishusha sana. Kamwe mwanaume hawezi shindana na mwanamke. Kwamba ajikite kwenye kazi yake tu ili ajijenge zaidi. Na real gentleman hanaga mambo haya ya Uchebe.
Unapotezea kabisa.
Unapotezea.
Haya, itakiwa anze, maana unaonekana huja move on, bado unamfuatilia na anakutetemesha.
Kunaweza kwamba Bora umemwambia huyu bado mtoto mdogo sana, anaonekana mshamba. Kunaweza kwamba that is true chief. Mshaurini dogo afocus kwenye brand, kwenye kubrandi kazi zake. Hawa mafem atemane nao, yani wakina Diamond, watu maarufu.
Watu maarufu nini?
Anasema kwamba wameumbwa kuongea sana, hakuna jambo jema kama ukimya.
Okay.
Sasa kwamba Anko Shamte umekuwa kaka, kwamba umekuwa kaka, mwambie aelewe huyo kijana. Kuna sasa kwamba message safi kwa sisi vijana, sio kwake tu,
Kwa wote.
Kwa wote. Sasa kwamba anko kama anko, nimekupenda bure, japo sio mkomentiji sana, lakini huyu amekuwa kama mwanamke, kushindana shindana ni upuuzi tu. Sasa kwamba Anko Shamte umeongea pointi sana, aachane na kiki afanye kazi. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema Anko Shamte maneno ya busara hayo. Kuna sasa kwamba mwanamke akomeshwi kweli, Shishi anakuumiza sana wewe jamaa. Kuna sasa kwamba Anko Shamte huwezi kuusemea moyo wa mwenzako, jipambanie mwenyewe. Wewe ulipoamua kumwomba kuna sasa kwamba ushauri mzuri huo. Kuna sasa kwamba kweli ushauri ni mzuri sana. Kuna sasa kwamba umeongea kiume, naamini atakuelewa na ataacha hizi issue za kitoto, anafeli sana. Kwa sasa kwamba da shehe sijui siku hizi kawaje, lakini amefundisha kwamba umenifundisha hadi mimi. Manake shehe
Shehe kabadilika.
Kaanza kufundisha hadi wale waliokuwa
Waliokuwa wanamwamini, yani walikuwa wanasema kweli dini hapa nayo. Yani manake hataki maneno maneno sana, anasimama katika msingi ya dini.
Huyu mwingine anasema kwamba mwambie hajielewi na mjue tu kwamba lana ya mkeo aliokaa, kwamba aliokaa na wewe kwa ni safi ukara. Sijui anaandika maneno huyu. Kuna sasa kwamba nimesoma hii comment mara kumi kumi, nimesoma kila neno lililoandikwa na kulitafakari. Shikamoo wanko.
Watu wameelewa sana.
Sasa kwamba kwa hiyo wewe ndo unataka kujifanya mshauri sana eti wakati unamuona eti watu yani hadi mtu mzima unataka kumchamba.
Yani watu hawana aibu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Anko Shamte, ushauri mzuri sana, anaaibisha wanaume wenzie. Kwa sasa kwamba yani Baba Diamond wewe ni mtu mwenye akili ndefu sana. Inavyoonekana kabla hujaingia kwenye mahusiano ulianza kwanza kusoma moto unaowaka kwenye vichwa vya wanawake, ukaweza kucontrol, ndio ukazama kwenye penzi la Mama Diamond.
Okay.
Kuna sasa kwamba ushauri mzuri kabisa, mwanamke si wa kushindana naye. Kuna sasa kwamba safi yanko, kushindana na mwanamke ni kujichimbia kaburi mwenyewe. Hawa ni wanawake wengine wanajikubali.
Wanajikubali kwamba sisi tuko hivi na hivi na hivi.
Kuna sasa kwamba uchebe usikurupuke brother, usipelekeshwe na mitandao. Anasema kwamba we una busara na usikubali upepo wa mtandao ukuondolee busara zako.
Okay.
Mitandao unajua asili kweli inataka kumpeleka sana Uchebe.
Inataka kumbadilisha kutoka alipokuwa shehe wetu.
Kuna sasa kwamba anko umeongea kubwa sana na hakika na tafakari uelewa wako, hakika lengo lako na dhamira yako itatimia kwenye malengo ya kufika. Kozi hao hata uwe na mbio kiasi gani kukupita na kukukanyaga kwao ni kawaida. Hivyo cha msingi kushika lile lenye kupaswa kushika, jingine liwe kama pito tu.
Wanawake kwamba hata kama una mbio gani watakufika na watakupita na kukukanyaga afu endelea. Kwa hiyo liwe kama pito.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.